E bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa burudani, elimu na matukio mbalimbali yote yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo kidogo tumejikita kwenye upande wa burudani zaidi na tunakusogezea jirani story ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikakushtua kama ambavyo sisi pia tulivyoipata imetushtua. Lakini kwa wanasaikolojia ni kitu cha kawaida, ila katika hali tuliyoizoea ya mtu ambaye hana elimu na utambuzi wa kisaikolojia, hii ni jambo ama inaweza kuwa ni tukio la kushtua zaidi. Mtu amezimia ghafla na kukosa pumzi kabisa, kisa hisia za juu mara baada ya wimbo kuusikia na kuuimba kabisa. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana, ni tukio kubwa, limefanya gumzo, limekusanya watu wengi sana, wengi wasielewe. Taharuki imekuwa kubwa sana. Unajua, katika hali ya kawaida kuna kitu unaweza ukawa unakipenda kupita kawaida, kuna kitu unakipenda kupitiliza mipaka. Najua wewe mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, imeshawahi kutokea hali ukakisikia kitu fulani ama ukakutana na mtu fulani ukahisi hisia ya juu sana na kupita kawaida, yani mpaka ukahisi damn, nini naenda kufanya, ukakosa pumzi kabisa. Japo wengi ambao kidogo hawana matatizo mengi zaidi ya kiafya huwa wanabaki katika uimara wao na afya thabiti, lakini wengine wanazimia na kufa kabisa. Hiki kimemkuta shabiki mmoja ambaye mara baada ya kuwekea sehemu ambayo Alikiba kaiimba kwenye wimbo mpya ambao umeachiwa hivi karibuni, ni remix ya Songi Songi. Alivyoisikia tu wanasema kaimba kwa sauti kubwa, lakini akazimia hapo hapo. Alikiba akatoa neno. Neno gani kalisema, na ni kwa nini huyu ndugu imefikia hatua akazima kabisa, mlanusla kuuawa? Wanasema anayejua anajua tu. Sasa kajua kupitiliza. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza kwa dakika chache sana mambo mengi yaliyojitokeza ama mara baada ya Alikiba kufanya hili tukio. Ni kitu ambacho of course wengi hawakukitarajia, lakini ndio hivyo ishatokea. Usisahau pia kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Hapo utakuwa mjanja ambaye moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia yetu ya Hatua TV. Lakini baada ya kubonyeza maandishi hayo, alama ya kengele pia ni muhimu zaidi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Ali Kiba si jina geni sana. Ali Salehe Kiba, King Kiba, mfalme kutoka Kings Music, fundi wa sauti, mtu pekee na anayesimama zaidi kwa mauaji ya back vocal. Alikiba ameshirikishwa katika remix ya Songi Songi ambayo ni nyimbo imesumbua sana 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 platform mbalimbali za muziki ndani ya mwezi huu Agasti. Ni nyimbo ambayo imeimbwa na mwanadada mmoja anaitwa Maud Elka. Sasa sehemu ya verse ya mwanamuziki Alikiba kwenye remix hiyo ya wimbo ambao nimeshakutambulisha hapo awali unaitwa Songi Songi, aliyomshirikisha huyu ameshirikishwa na huyo Maud Elka, mwanamuziki kutoka Paris, Ufaransa. Huyu ni mwanadada mmoja ambaye kajizolea maarufu baada ya huu wimbo, na jana alitamka rasmi kwamba siku ya Ijumaa, I mean Alhamisi, huo wimbo utatambulishwa rasmi katika kituo fulani cha radio kupitia kipindi chao cha muziki wa entertainment, na Ijumaa rasmi hii ya leo itaachiwa ngoma hiyo. Ni imeachiwa usiku kabisa, na alishatoa alert kwamba Watanzania na mashabiki zake wote duniani wawe tayari kupokea mziki mzuri zaidi kutoka kwake yeye pamoja na Alikiba. Sasa kwenye wimbo huu Alikiba akatumia lugha mbili. Kwanza kabisa ameghani kaimba kwa kutulia zaidi melody ya hali ya juu kwa lugha ya Kifaransa, lakini pia akaja akaimba kwa lugha ya Kiswahili. Nikukumbushe tu kwamba hii si mara ya kwanza kwa msanii Alikiba kutumia lugha ya Kifaransa katika uimbaji wake. Amewahi kutumia lugha hiyo pia katika wimbo wake wa Ifendele ambao pia ulienda zaidi na ulieleweka mno. Lakini pia Alikiba Amewahi kutumia lugha tofauti pia katika nyimbo mbalimbali. Mfano kuna Nagharamia alioimba na Christian Bella, lakini pia Jikune alioimba na Christian Bella, na nyimbo zake nyingi sana ambazo ametumia lugha tofauti tofauti. Kifaransa si mara ya kwanza, hata ni Aje pia alitumia lugha ya Kifaransa kwenye ile remix yake. Kiuhalisia ni bonge moja la ngoma. Kama hujapata nafasi ya kuisikiliza, mtafute Maud Elka akiwa amemshirikisha Alikiba, nyimbo inaitwa Songi Songi. Bonge moja la goma limetisha vibaya mno. Sasa bwana, tumepokea taarifa kutoka kwa shabiki mmoja wa Alikiba huko mkoani Kagera kwamba amejikuta katika wakati mgumu baada ya kusikia huo wimbo. Alikuwa na wenzie kwenye kundi hivi, ikapigwa hiyo ngoma mida na majira ya usiku kabisa. Mara baada ya kusikia hiyo sauti, wanasema siku ile aliimba sana usiku huo, akamsifia sana Alikiba, aliimba huku analia kabisa. Lakini asubuhi yake alivyoupiga tena huo wimbo akashindwa kabisa kupumua na akazimia kwa muda usiopungua dakika 30. Alizimia kabisa, hisia ilikuwa juu zaidi. Hii ndugu mpenzi mtazamaji, wanasaikolojia tumejaribu kuzungumza na mwanasaikolojia mmoja hivi, anasema ni hali ya kawaida kujitokeza kwa binadamu anapokuwa over emotional, anakuwa na hisia kupitiliza, na hii inatokana na taarifa ama ujumbe aliyoupokea kwa wakati huo. Inategemea na mtu huyo yupo katika hali gani, na mtu huyo ana uimara wa namna gani, ama ana uimara wa kiasi gani wa kuhimili mitetemo na taarifa zinapomfikia. Of course kwa msanii kama Alikiba ni kawaida. Nikukumbushe tu miaka ya zamani, msanii kama Michael Jackson alikuwa anasababisha mpaka vifo vya baadhi ya watu katika matamasha yake. Hii ni kutokana na kwamba mtu unakuwa na hisia kupitiliza juu ya mtu fulani, unakuwa na hisia kupita kawaida juu ya kitu husika, na hii mara nyingi inatokana na mapenzi yaliyopitiliza. Alikiba ni mtu ambaye ni mkongwe, lakini pia ana fan base aliyojijengea kwa kipindi kirefu. Lakini speaking of Alikiba, pia huwezi ukanyamaza na kutozungumzia consistency yake katika muziki wa Bongo Flava. Ni mkongwe wa muda mrefu of course, japo wasanii wengi wa Bongo Flava hapendi kuitwa wakongwe, lakini of course ni legendary katika muziki huu. Tangu Cinderella imetoka, si leo wala si jana, ni muda mrefu, lakini bado amesustain na anafanya muziki mzuri. Miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya Ali asimame ni kwamba huwa haendeshwi na tuseme na hii mihemko ya muziki mpya ambao unakuja katika upande wa tasnia yetu. Kwa mfano, hivi karibuni watu wengi wamekuwa wakivamia sana mapiano. Alikiba katulia kimya kabisa, na I'm sure hawezi akatoa nyimbo hata moja ya mapiano, kwa sababu ana mziki wake wa tofauti na tayari alishajitengenezea fan base ya kudumu, wale loyal fans. Ni sawa na kama mtu Lady Jaydee. Lady Jaydee watu wanashangaa kwa nini hapotei na amesimama katika fan kubwa zaidi ya muziki, ni kwa sababu asilimia kubwa ya watu wake anawajua. Kwa hiyo anajua natoa wimbo fulani na mlenga fulani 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 na fulani. Lakini pia kwenye show za Lady Jaydee wanashangaa tu kwa nini zinakuwa na viingilio vikubwa, lakini bado anajaza na bado anaendelea kufanya show zinazidi kuwa kubwa. Lady Jaydee anafanya show kwa sababu anatoa taarifa mapema, cycle ya mashabiki zake wakubwa huwa anaijua. Hivyo basi kama anajua wewe ni mwana Hatua TV, anakwambia siku fulani nitakuwa na kitu fulani, je, una nafasi? Akishajua asilimia 30 ya watu wake tayari wamesema una nafasi, ni rahisi kulonja show. Ndio kitu ambacho kipo kwa Alikiba, haendeshwi. Watu wanasema ana kiburi, lakini hapana, tayari ameshakuwa na mashabiki ambao ni loyal kwa upande wake. Hata iweje hawajafikiria kuacha kumshabikia Alikiba, na kitu hiki kinamfanya asonge mbele zaidi, awe na nguvu kubwa ya kufanya zaidi na zaidi ya pale alipokuwa akifanya awali. Hivi karibuni Alikiba pia akafanya kitu ambacho wengi hawakukizoea katika muziki wake. Amekuwa ni mtu wa back to back.
Ngoma moja baada ya nyingine, kila mara anaachia ngoma na kila mwezi huwa anaachia ngoma. Ni hivi karibuni tu ngoma yake ambayo amemshirikisha kijana mmoja pia kutoka Nigeria inaitwa Jealous imetoka kuvunja rekodi kubwa nyingi tu za kufikisha viewers milioni 1 kabla ya masaa 24. Kwa ni hatua nzuri zaidi kwa Alikiba, lakini hii pia inamtengenezea soko katika nchi za Ufaransa kama hivyo ambavyo ameshafanya na huyu dada. Vipi, unampa maksi ngapi Alikiba kama umeshaisikiliza hiyo ngoma? Dondosha comment yako hapo, lakini usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki popote pale walipo. Mpaka muda na wakati mwingine, nikutakie ufuatiliaji na usikilizaji mwema wa video na podcast mbalimbali ambazo tunajiachia hapa Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.